Nikashtushwa na hali ile, lakini tukaona sasa kuna kila sababu za msingi za kutafuta utaratibu wa hati miliki na mangine ili tuweze kufikia katika lengo zuri. Kwa hiyo tukaiweka 9 kwa maana wataalamu wa nje walishindwa kuiba kile tulichokiweka na kikabakia mpaka leo bado kiko salama. Ndio maana tukaweka 9 kwa maana ni hesabu ambayo haigawanyiki au ni witiri. Kwa hiyo tukapenda kuweka hilo. Kwa hiyo medicine ni dawa. Kwa hiyo ukijumlisha vitu hivi unapata 4A9. Huu ndio ufafanuzi wa dawa ambayo tunaizindua leo. Kwa hiyo nitakuwa nakwenda kutokana na mwongozo wa mwalimu wangu hapa tunavyoenda tunaongozana. Naam.
Dokta, naomba tufafanulie dawa yetu ya 4A9 inafanya kitu gani? Inafanya nini?
Leo tuko live au tuko wazi dunia nzima kupitia Radio Qiblatain, kupitia Radio Imani na redio zote. Lengo letu ni kufungua milango ya maswali na kufungua tafiti zingine ambazo zinaweza zikaendelea sasa. Inafanya kazi gani katika mwili? Ningependa hapa muwe makini na muweze kuuliza, na wale watu wa nje ambao hatuko nao sasa hapa, lakini wanatupata kutokana na tunavyokwenda kwa anga, wanaweza wakatumia utaratibu wa kutuma message kwa maana ya kuuliza maswali, na tutaweza kuwajibu hapa hata baada ya hapo kwa kupitia 0773 14 92 72 au 0752 81 90 47 au 071364 6691 kutuma ujumbe mfupi wa kuuliza maswali, kwa sababu hakubahatika kufika hapa na wakuwa na taarifa hiyo kama tutazindulia hapa. Inafanya kazi gani 4A9? 0773 14 92 72 0752 81 90 47 0713 64 66 91. Hapa kidogo ndio tunatakiwa muwe makini kunisikiliza na muweze kujenga maswali. Mada yenyewe si ya kitoto, ni mada nzito na inahitaji ufafanuzi wa hali ya juu. Inafanya nini? Kabla kujibu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata ufahamu wa kuweza kuwa na dawa hii. 4A9 medicine ni dawa inaondoa au inaua VVU kwa asilimia 89.8. Piga mstari hapo. 4A9 medicine ni dawa yenye kuongeza kinga katika mwili wa binadamu. Anaweza akaitumia ambaye hajaathirika, anaweza akaitumia mwenye maradhi ambayo kinga zake zimeshindwa kufanya kazi vizuri kutatua maradhi yake. 4A9 medicine inasaidia sana kuondoa fungus katika taulo kubwa. 4A9 medicine inasaidia kuongeza nguvu katika kinga na kuweza kupambana na kila tatizo linaloingia katika kinga katika mwili wa binadamu, kwa sababu mwili wa binadamu kinachoingia chochote, aidha mafua, kichwa, tumbo na kadhalika, hutengeneza kinga maalum kwenda kupambana na tatizo lile. Kwa hiyo kwa ufupi, ni dawa inayotibu magonjwa ya kuambukizwa na yasiyoambukizwa. Anaweza akaitumia mtu mzima ambaye bado hajaathirika na maradhi yoyote yale, na anaweza akatumia mtu ambaye sasa ni mgonjwa wa maradhi yoyote yale. Hii ndiyo 4A9 na haya ndio matumizi na ndio kazi inayofanya 4A9 medicine.
Swali La tatu, Dokta atueleze matumizi ya dawa yetu ya 4A9 natumikaje?
Matumizi ya 4A9. Tunamshauri mgonjwa asubuhi au desturi asubuhi anywe maji lita 1 kabla hajala chakula chochote, maji yasiyochanganywa na kitu chochote. Anatumia saa 12 mpaka saa 2 asubuhi, maji yale yanakuwa yamekwisha. Anatengeneza uji wa virutubisho, huenda nilivyoviweka hapa sehemu zingine hazipatikani, lakini mchanganyiko wa nafaka huwa inasaidia lishe katika mwili wa binadamu. Anachukua kijiko kimoja, anachanganya katika uji, anakoroga, anakunywa. Inapofika magharibi saa 12 anachukua tena 1 lita ya maji anakunywa. Inapofika saa 2 usiku anarudia tena kunywa. Utaratibu huu unakwenda ndani ya siku 10. Kuanzia siku 7 anaweza akaona mabadiliko makubwa. Siku 12 anaweza kuchukua maamuzi ya vipimo katika lile tatizo linalomsumbua. Hili ndo matumizi haya ya 4A9 medicine kwa ufupi. Naam.
Asante dokta. Nne, dokta, tunaomba tufafanulie uhalali wa dawa yetu au kwa lugha nyingine usalama wa dawa ya 4A9 ukoje?
4A9 medicine ni dawa iliyopimwa kwetu Dar es Salaam au Tanzania bara, ambayo imepimwa kwa mkemia, ni salama, haina tatizo lolote katika matumizi ya binadamu. Kwa hiyo mnaweza mkaisogeza karatasi hii mkaiona. Hii ni ya mkemia mkuu. Kwa hiyo ni salama katika matumizi ya binadamu. Lakini serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar na yenyewe ilipima dawa hii na ikaonekana ni salama, na wenyewe wameenda mbali zaidi kwenye bodi ya chakula na dawa Zanzibar. Dawa hii ni salama na wakashauri ianze kutumika. Kwa hiyo imepata taratibu zote za kisheria ya serikali zetu zote mbili. Dawa ya 4A9 medicine tayari imeshasajiliwa BRELA. Kwa hiyo mtu yoyote atakayoiba anaweza akashtakiwa na akalipa gharama zile ambazo sisi tunazihitaji na akachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo dawa 4A9 medicine ni fahari kwako na itumie bila mushkeli aina yoyote, ni salama kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa vipimo vya taifa letu. Na
Swali la tano, dokta atuambie dawa ya 4A9 inapatikana wapi?
dawa ya 4A9 medicine. Dawa ya 4A9 medicine kwa sasa itapatikana Tanzania nzima, na ndio kazi kubwa. Kazi kubwa ilikuwa siku kuivumbua nayo ni kazi, kuitafuta na kuikamilisha na mchakato wote huo, lakini kazi kubwa sasa ni kuiambia taifa na taifa likubali. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo sasa tutaanza nayo. Baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukipita, tutaanza kwa kasi kubwa juu ya jambo hilo, na tutahakikisha katika Tanzania nzima inafika na inawasaidia Watanzania wote bila kujali itikadi zao za kiroho. Kwa sasa dawa ya 4A9 medicine au makao makuu ya 4A9 medicine yatakuwa Zanzibar, na tuna kituo chetu kidogo pale nyuma ya majumba ya wazee, itakuwa inapatikana pale, lakini bado tutakuwa na maongezi na watu wa taasisi hii ambayo leo niko hapa, ili na hapa vile vile iwe inapatikana, na yule atakuwa tayari kutaka uwakala huo tutawasiliana naye, inaweza ikapatikana. Na vile vile nizirudie namba hizi 0773 149272 ndio anaweza akatutafuta tukamwelekeza utapataje dawa hii. Kwa hiyo tunasafirisha dawa nchi nzima, mtu atakapohitaji tutampelekea dawa hiyo. Hilo ni kwanza, lakini nilikuwa nataka niseme jambo moja katika taasisi yangu ambayo leo imenialika katika uwanja huu juu ya jambo hili. Ni vyema wakajipanga upya au wakaona ni vyema kwao. Robo tatu ya Tanzania nimeitembea. Bahati nzuri au mbaya, wenzetu wana vipimo vya kisasa zaidi ambavyo ni gharama kubwa sana na inaingiza pesa nyingi sana katika taifa, katika miradi yao katika taifa hili. Na waumini wengi ambao ni masikitiko makubwa katika waumini ambao tuko nao pamoja, hakuna taasisi yoyote ya Kiislamu labda ianze jana ambayo inamiliki mashine ya kisasa inayoweza kutambua kiwango cha VVU katika mwili wa binadamu. Dar es Salaam kupima kwa uchache ni shilingi 70,000 kutambua kiwango cha VVU katika mwili wa binadamu. Ningeiomba taasisi katika miradi ambayo wao wanafikiria kufanya wajaribu kutumia namna gani wataipata hii mashine. Wazanzibari ndio wajua.